Bwana Yesu asifiwe. Ili neno la Mathayo 7 toka jana nilikuwa nalisikia. Yaani ni kwamba hivi ninavyo mimi niliona linavyotutia moyo. Kama tunataka kupewa, sisi watu tunaomtegemea Yesu Kristo, hatuwezi kupokea mahali kwengine isipokuwa kutoka kwa Yesu Kristo. Chochote chema tunachotaka maishani hatukipati kokote isipokuwa kwa Yesu Kristo, mkombozi wetu. Chochote kile, kidogo kikubwa. Na mpaka tukiona hatujapewa, hatujapokea, ni kuendelea kuomba. Kuomba, tunashukuru kwa imani, Bwana tunajua utatupatia. Hiyo kwanza. Pili, tukitaka tuone, tuone nini? Tuone mabadiliko, tuone uponyaji, tuone ushindi. Tuone rehema za Mungu zinafanyika kwenye maisha yetu. Tukitaka kuona, inabidi tutafute. Tutafute nini? Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Tutafute nini? Tutafute kweli ya Yesu Kristo. Siku hizi za mwisho, mpendwa, hii ni dunia nzima, sio tu nchi za Ulaya. Dunia nzima wamewekwa bize na changamoto za maisha hizi za leo. Watu wako bize wasisome neno. Watu wawe bize wasome neno kwa haraka haraka, wanakimbia kimbia. Watu wawekwe bize lile neno lisizame ndani ya nafsi zao na roho zao, kwa sababu shetani anajua mwanadamu yoyote yule aliyejaza neno lake la Mungu, ili la Biblia la Yesu Kristo ndani ya moyo wake, aliyejaza maneno, huyo Kristo ana silaha za kumshinda adui shetani usiku na mchana. Huyo ndio mtu ambaye unakuta mpaka akipata mandoto usiku anapambana na ndoto kutumia zile silaha, ni masasi, ni risasi, ni risasi ambayo Roho wa Mungu anakuwa ameweka ndani ya nafsi na roho za yule mtu. Ndicho maana watu wanapiganishwa sana kwenye kusoma neno. Na ndio maana mpendwa, usikubali kuwa katika mfungo lakini huna nafasi ya kusoma neno. Pambana hata kama uamke usiku wa saa 9. Pambana hata uamke saa 7 za usiku. Weka alarm ya simu. Uwe na muda wako usome maandiko, unatulia, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia nini. Anaendelea kusema, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna mambo tunaomba Mungu afungue. Kuna watu Mungu tunaomba afungue. Kuna mambo katika maisha yetu na maisha ya watu wetu ambao wako kwenye list yetu tunaomba Mungu, ndio Mungu peke yake ataweza kuwafungua. Kwa maana hiyo nini? Hatuachi kugonga mlango. Bwana Yesu tunakusihi. Bwana Yesu tunakushukuru kwa maana tunajua unashughulika. Hatujaona matokeo lakini tunajua unatenda. Mifungo, vifungo, tunaombe Bwana Yesu, tunaomba. Tunaomba Bwana kwa mamlaka uliyotupatia kutumia jina lako Bwana Yesu Kristo, kutumia neno lako, damu yako. Vunja kufuli hizi Baba, vunja pingu hizi Mfalme, vunja vifungo Baba, pangua maagano yanayonena kinyume nasi, pangua maagano yanayompa shetani haki za kihalali kutufunga sisi, watoto wetu, waume zetu, nyumba zetu, dada zetu, kaka zetu, nyumba ya baba zetu, uzao wa mama yetu. Usiache kusema hayo maneno. Wengine tunajua mpaka ukoo wenu ni mkubwa, mna wajukuu na watukuu ambao wengine wanampenda Yesu, wengine hawajajua umuhimu wa kumfuata Yesu. Wote tunaendelea kugonga mpaka Mungu afungue vile vifungo. Vifungo ni vibaya sana mpendwa, na vifungo vinafunga vizazi na vizazi. Unaona wanateseka wale wadogo, watoto hawajui tena. Bahati mbaya watoto wetu wanaokulia Ulaya ndio kabisa mambo ya kiroho inabidi wakalishe kweli, waeleweshe. Na ninashukuru Mungu wapo wanaoanza kuelewa. Kwa sababu gani? Wanakuwa wamepitia mapito ya kutosha. Ukiongea sasa wanaanza kuelewa. Ah, kumbe ni hivi. Lakini bado tuendelee kuomba pingu ziwafungue. Kuna pingu gani? Mainchi yote, sio tu Ulaya, hata Afrika. Kuna mfumo wa kisasa mpendwa wangu. Kuna madini ya kisasa yanaitwa ma New Age, uchawi wa kizungu tunaita, dini za kichawi. Watoto wetu wanaangalia mavideo, wanaangalia masinema, hawajui watoto kwamba hata ukiangalia tu masinema yale ya kutisha tu unajiungamanisha na vifungo. Mapepo yale yanaingia kwenye maisha yako. Hawaamini, wao wanajua wanajiburudisha.
Mamichezo haya wanacheza haya kwenye mitandao, haya michezo ya kupigana haya ya kwenye mitandao, wanajiungamanisha. Kuna silaha mle zinatumika, zinawafunga akili, zinawafunga maisha, hawajui. Sisi tutaendelea kuomba Mungu wafunge. Unajua unashukuru Mungu, wengine wanakuwa sasa, wanakuwa bize na mambo yao, wanakuwa na mambo mengi. Kijana anasema wacha nishike kazi ya pili, lakini tuendelee kuomba pingu zinazofunga watu kwenye mateso. Ukiona kitu kimekutokea mpendwa wangu, ndoa yako ilienda vibaya, magonjwa yanaandama, wewe usidhanie unajiombea tu wewe peke yako, unaombea mpaka vitukuu, yaani hao ni watoto wa wajukuu. Unasema mpaka Yesu Kristo atakaporudi, hii iishie kwangu tu. Roho ya kuhangaika, roho ya talaka, roho ya kuhangaika, roho ya magonjwa, roho ya uchumi kuyumbayumba, roho ya chuma ulete. Kuna mwenzetu hapa mmoja, Mungu wa Bwana Yesu ambariki, kwa anakemea roho ya chuma ulete. Chuma ulete inakuja kwa staili mbalimbali. Kemea. Alafu sikiliza roho wa Mungu atakuambia, unaona hii, unaona hii inayokuja hii, ehe, kwepa kwa njia hii. Unaona hii, fanya hivi. Ni Roho Mtakatifu ndio anajua tuishije kwa ushindi. Haleluya. Anaendelea kusema kwa maana kila aombaye hupokea. Mpendwa wangu, hilo neno nikuchanganulie. Ukiona hujapokea bado hujaomba vya kutosha. Ukiona bado hujapokea majibu, ina maana bado hujaomba kwenye viwango vinavyolingana na ile changamoto. Unajua kuna changamoto, tunaingia ndani ya changamoto au tunaingizwa ndani ya changamoto, na ile changamoto tuliingizwa kwa vigezo, kanuni za kiroho. Ndicho maana huwa nawaambia wapendwa, mpendwa anayegundua siri kwamba maombi yanaendaga na madhabihu. Sisemi kiwango kikubwa cha pesa cha kukufilisi, hapana, bali madhabihu kwenda kwenye madhabahu iliyo sahihi. Madhabahu unayojua wewe ni sahihi, inakulisha kiroho, imekutoa sehemu moja kwenda nafasi nyingine. Viwango kama yule aliyekufanyia wewe na uzao wenu, watoto wenu, maisha yako aliyekufanyia, alifanya matambiko na sadaka na kafara za kutosha. Wewe unapofunga kama hivi tunavyofunga, unajitoa wewe dhabihu iliyo hai. Unataka dhabihu yako iwe safi, ikubalike mbele za Mungu. Hutaki kutoa sadaka ya ovyo ovyo. Yaani umefunga lakini maneno maneno kwenye masimu, unaangalia kitu chochote, unasikiliza kitu chochote, unajichanganya. Na ukitaka kujua umegusa pazuri, adui ametetemeka, utaona ukifunga majaribu yanakuja. Majaribu, makwazo yanakuja. Kuwa mwepesi, unaomba, unatubu, unayapangua, unamwambia Mungu, hapa wewe utanishindia na umeniendelea kunishindia na ninakuona ushindi na nitaona ushindi. Wewe zungumza imani, uzima na uhai. Hapo ndio unajua umegusa pazuri. Hapo ndio tunawaambiaga wapendwa, kanyagiaga hapo hapo. Na kila siku au kila wiki tunapokuwa tunafunga, wewe omba Mungu akwambie utoe sadaka gani iambatanishwe na maombi yako. Usikubali kufunga na kuomba hujatoa sadaka japo kidogo. Hata kama unayo dola yako una paundi 2 tu, una dola 2 tu, Mungu si anakuona mfuko wako? Anajua. Wewe tuma tu kwa imani. Kumbuka sadaka ya nani? Ya yule mama mjane. Alitoa senti senti, na Mungu akasema sadaka yake ni kubwa kuliko ya matajiri. Kwa hiyo ukiona hapa, ukiona hujapokea, maana kila aombaye hupokea. Yupi anayepokea? Aliyeomba kulingana na ile changamoto. Aliyeomba akamuonesha Mungu, hichi kitu baba yangu nimekuamini, ninakuza imani. Jamani, nilipewa ushuhuda na mpendo wangu mmoja, mama mwenzetu. Aliombea mtoto wake miaka 10. Na kuhakikishia mtoto wake alikuwa pabaya. Nikikwambia mtoto kuwa pabaya ni pabaya. Miaka 10 yule mtoto mpaka leo yuko salama. Mpaka leo ameoa, amezaa, ana ndoa, ametulia. Miaka 10. Usiogope, usikate tamaa, useme yaani mama unataka kuniambia shida yangu inaweza kukaa miaka 10? Hapana, sisemi hivyo. Nasema kwamba kuwa na king'ang'anizi.
Jinsi ambavyo shetani anang'ang'ania kutubana katika maisha yetu na watoto wetu, na wewe kuwa na king'ang'anizi kuliko yeye. Yaani king'ang'anizi cha kuwa na imani kuliko yeye. Usijali kwamba naona hii shida hii inayoiombea, mbona anazidi kuonekana mbaya? Mbona anazidi kuonekana ngumu? Usijali. Usijali. Wewe simama na Yesu Kristo. Simama na Yesu Kristo. Haleluya. Alafu hapa namalizia, tutamalizia tutaomba. Maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona. Tafuta ufalme wa mbingu, naye abishaye atafunguliwa. Gonga mlango mpaka ufunguliwe, mpendwa wangu. Tena ugonge mlango ukijua unagonga mlango wa mfalme. Yesu Kristo alazimishwi, apelekeshwi, hahongwi. Hizi dhabihu tunazosema hatumuongi Mungu atujibwe. Tunambembeleza, tunamsihi Mungu. Najua na mimi walinitolea kunifunga. Naomba maombi yangu yanaenda na hii sadaka ikafanye kazi yako. Mchungaji ambaye unajua anafanya kweli kazi ya Mungu. Mchungaji ambaye unajua anatunza utakatifu. Mtumishi wa Mungu ambaye unajua huyu hachezi na Yesu. Na huyu hayuko kwa mshahara, kwamba hayuko kwa Yesu kwa ajili ya mshahara kupata pesa. Huyo ndio unaungana naye mpendwa. Utamuona Mungu kabisa, utamuona Mungu. Haleluya. Na hapa inamalizia kusema ikiwa Mungu anawapa watoto, Mungu anawapa watoto, sisi watu tusiokuwa watu wa dunia wenye dhambi, tunawapa watoto wetu vitu vyema. Tuamini kwamba tunachomuomba Mungu atatupatia. Tuingie kuomba mpendwa wangu. Haleluya. Tunaingia raundi nyingine ya maombi, tuingie kwa maombi. Tunaanza maombi na toba, alafu tunashukuru, mshukuru Mungu. Anza toba vizuri kabisa, kumbuka yote unayotakiwa kutubu, we tubu. Tubia na watu wa nyumba yako vile unavyoona maisha yao yanaenda. Kwa sisi ambao unaona watoto wetu wengine wako maeneo ya kazi, wanaishi wenyewe huko mikoa mingine, wanaishi sehemu zingine za mji, tunawatubia tu. Alafu tubia watu wako wote, ndugu zako, dada zako, kaka zako. Alafu nenda mbele za Mungu, peleka mahitaji. Tuombe mpendwa. Karibu. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana.